You are watching B-Boy Feed TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.
E bwana, leo ni kumbukumbu ya manager wa Diamond Platnumz Salam SK, ambapo ameonekana kuishiwa na watu tofauti tofauti katika peji tofauti tofauti za kijamii. Pia Diamond Platnumz ameonekana kumwish kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha alikuwepo na meneja wake huyo Salam SK na kuandika caption ambayo nitakusomea hapo mbele zaidi, lakini pia nikukumbushe ambaye bado huja subscribe channel hii, please make sure una subscribe hapo chini ya video hii, kisha unabonyeza alama ya kengele inayokuja hapo pembeni ya subscribe ili kuweka on notification huwa wa kwanza kupata habari zetu hizi na nyinginezo. Eh bwana, I go by the name B-Boy Feed all the way from Tanzania 255, behind the camera Mr. Official Kush. I go by the name B-Boy Feed. Back to the story ni kuhusiana na Diamond Platnumz kumwish meneja wake Salam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya meneja wake huyo, ambapo wengi wameona kama ni kijembe fulani hivi kwa upande wa pili, yani ni kijembe fulani hivi kwa mtu mzima Harmonize, baada ya caption hiyo kuwa kama ina vijembe jembe fulani hivi. Lakini caption hiyo ameweza kusema kuwa the difference between us and them is that we do it for passion because we were born to do it. Will they do it prove our point then and losing because of copying everything. Akamalizia na kusema happy birthday Don Mendez, Salam SK, mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili ni na ielewe ni nini maana ya Bongo Flava. Akamalizia na kusema Lee Granding Don Mendez. Bana, Diamond Platnumz amemaanisha kwa Kiswahili kuwa tofauti yetu na wao ni kwamba sisi hufanya kwa mapenzi sababu tulizaliwa kufanya hivi, lakini wao huishia kupoteza kwa sababu ya kunakili kila kitu. Akamalizia na kusema happy birthday Don Mendez, Salam SK, mwanzo mwisho mpaka dunia nzima ielewe Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. Bana, hicho kijembe kimeonekana kuwa amemuongelea Harmonize, na baadhi ya watu walio comment katika picha hii ni baadhi ya watu wengi sana wamecomment na kuandika kuwa Harmonize ndo anahusika katika kijembe hichi cha Diamond Platnumz. Basi nawe kama una mawazo yako ni nani amehusika au nani ameongelewa katika comment hiyo au caption hiyo ya Diamond Platnumz, unaweza kuniachia mawazo yako. Unaweza kuniachia mawazo yako hapo chini ya uwanja wa comment hapo chini ya video hii, lakini pia unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele inayokuja kutana notification uwe wa kwanza kupata habari zetu hizi na nyinginezo. Nikwambie tu push la kutosha kwake Stefano Tem, behind the camera Mr. Official Kush, I go by the name B-Boy Feed. Enjoy.